Wallahi ma khalaqa al-ilahu basharan wala yura ka Muhammadin baina al-wara. Ya sayyid al-uqala, mithluka lam tara aynun qattu wa mithluka lam talid an-nisa'u. Fajazahu Allahu khayran ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Amma ba'du, fa uhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyatin mubarakatin tayyibatin min indillah, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwata al-iman, ahbab rasulillah, kama wa'adtukum ams أن اليوم سنواصل مع الحديث الذي وقفنا به أمس. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, kama nilivyopata kukuahidini siku ya jana ya kuwa leo tutaendelea na hadithi ambayo tuliyosimamia siku ya jana, hadithu alladhi akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wal-Imam an-Nasa'i wal-Imam Ibn Majah. Ni hadithi ambayo kaipokea Imam at-Tirmidhi na al-Imam an-Nasa'i alipokea katika kitabu chake cha As-Sunan, na al-Imam Ibn Majah vile vile ameipokea hadithi hiyo. Bwana Mtume Muhammad anatueleza sisi kama wafuasi wake, anasema akthiru dhikra hadhihi ladhati, kithirisheni sana kukumbuka kifo, kithirisheni kumbushana kunako usiku wa kwanza kulala kaburini. Maisha mwanadamu daiman wa abadan, kumbuka na ufikirie ya kwamba maisha haya ya dunia mwisho yana kikomo. Hakuna mtu ambaye ataishi katika hii dunia milele. Allah jalla fi ula alimweleza Bwana Mtume Muhammad ndani ya Qur'ani akasema, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Anamwambia Mtume Muhammad, hatukujalia kiumbe yoyote, hatukujalia mwanadamu wa aina yoyote kuishi milele kabla yako wewe. Wote waliopita manabii na wafalme wajeuri, wababe, mafasiki, makhabithi, wote Allah anasema wamepita, Mwenyezi Mungu hakuwajalia kuishi milele. Kisha khitabu inamwelekea Bwana Mtume Muhammad, afa in mitta ya Muhammad, ikiwa wewe Muhammad utakufa, fahumul khalidun, kuna mwenye atabaki katika hawa? Ikiwa Muhammad atakufa, je, hawa waliobaki wao watabakia? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah anasema kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi lazima itakufa, na tutakujaribuni katika kheri na shari. Mwisho wa aya Mungu anasema na kwetu mtarejea. Watukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad amekufa, na yuko mmoja alizungumza akasema, lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulun hayyan wa baqiya, kama hii dunia ingelikuwa inadumu na mwenyewe, basi angelikuwa na opportunity ya kubakia ni Bwana Mtume Muhammad. Allah huyu bwana anasema kama hii dunia ingelikuwa na mtu wa kudumu mpaka dakika ya sasa mwaka 1446, angelikuwa khairul khalqi wa habibul haqi sayyidu thaqalaini wa rasulul umma Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, tungelikuwa tupo naye mpaka muda wa sasa. Lakini historia iliandika mwaka wa 11 ilikuwa siku ya Jumatatu tarehe ya 12.
Roho ya Bwana Mtume Muhammad inaondoka, mwenyewe anasema la ilaha illa Allah, innal mauta la sakarat. La ilaha illa Allah, hakika ya mauti na kilevi. Roho ya Bwana Mtume Muhammad inahama ila rafiqil a'la, inaelekea kwake rafiki yake aliyokuwa juu. Mji wa Madina ulikuwa kama vile umepigwa na simanzi. Mji wa Madina masahaba wote walikuwa kana wanapigwa na radi kwa kuondokewa na Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa Muhammad aliondoka, nani atakayebaki katika sisi? Qur'ani imemwashiria Bwana Mtume ikasema, innaka mayitun wa innahum mayitun, Muhammad utakufa na wote hawa wote watakufa. Tufikiri tuishi katika hii dunia, lakini tujue kwamba kuna mwisho katika hii dunia. Lazima kila mwanadamu atakuwa na mwisho wake. La msingi na la muhimu si kufa, bali umekufa kwa matendo yapi? Watukufu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad anatueleza, anasema tukithirishe sana kukumbuka kikatalaza, tujitahidi tufanye yaliyokuwa mazuri katika hii dunia, ili tuondoke katika hii dunia tunakwenda tunacheka. Ya man bidunyahu ishtaghal wa gharraha tulul amal, almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. E mwenye kushughulika na dunia, dunia na wewe, wewe na dunia, huna shughuli zingine isipokuwa ni mitikasi tu ya kutafuta pesa. Kila mmoja na mwingine ana mipango mirefu mpaka 2050 nitakuwa vipi mimi? Yeye mambo yake yote anapanga ni dunia, dunia, dunia. Hana mpango kabisa na akhera yenye kubaki. Maskini wa Mungu anasahau kwamba walal akhiratu khairun laka wa abqa, akhera ndiyo bora na yenye kubaki kweli kweli. Na yule ewe mwenye kupanga mipango mirefu, tambua kwamba almautu yati baghtatan, kifo kinakuja ghafla, la yaduqu albab, akibishi hodi kifo, titi tatu umeshaondoka katika hii dunia. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndiyo sanduku ya matendo yako. Ndugu yangu unaonisikiliza muda huyu, tujitahidi sana kufanya matendo ya kheri kabla ya tujafa. Mmoja alizungumza akasema, ya man waladatka ummuka bakia wannasu hawlaka yadhakuna surura i'mal ila amalin takun yawma mautika idha bakau dhahikan masrura. E ambaye uliozaliwa unalia, hakuna mtu aliyokuja duniani anacheka. Mara ya kwanza kuja duniani uliangusha kilio, waliokuwa wanakuzunguka walikuwa ni furaha tupu, wa kusema nimejipatia mwana, wa kusema nimejipatia bwana, wa kusema nimepata bibi. Kila mmoja na yake, walikuwa wakionyesha nyuso za bashasha za furaha kwa wewe kuja. Wote walikuwa wanaangusha kicheko, hali ya kuwa wewe umekuja unalia. Hapa katikati tenda yaliyokuwa mazuri, yafanye ya khairati, ili wakati wa kuondoka ufanye bilaks, ufanye kinyume. Siku utaondoka katika hii dunia uende unacheka, unawacha watu wanalia. Kama ulivyokuja ulikuja unalia, nenda unacheka. Na waliokuzunguka wakati unakuja walikuja walionyesha kicheko kikubwa, na siku ya kuondoka waache wanalia, wewe uende unacheka. Hapo ndipo tutakuwa tumefaulu kabisa kabisa. Ndugu yangu Muislamu, kifo tukikumbuke kila wakati. Dunia hii istughuri wala kutudanganya. Soma Qur'ani kuanzia kurasa ya kwanza mpaka kurasa ya mwisho. Hakuna hata nafasi moja Mwenyezi Mungu aliisifia hii dunia kwa uzuri, bali kila Mwenyezi Mungu alipokuwa akizungumza hii dunia alionyesha kwamba ni kitu duni na kisichokuwa na thamani.
Wama alhayatu dunya illa la'ibun wa lahwun wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Zimekuja ayati kama hivyo ndani ya Qur'ani. Maisha ya dunia ni udanganyifu tu, maisha ya dunia ni upumbao na ni mchezo kweli kweli, yasitughuri kabisa kabisa tukasahau kuitengeneza akhera. Hata Bwana Mtume Muhammad aliwahi kuzungumza katika mafundisho yake akasema, inna dunya hulwatun hadira wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fayanzuru kaifa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisa. Bwana Mtume anasema hakika ya hii dunia hulwatun hadira, kama dunia ingelikuwa ni kitu cha kuweka kinywani, hakuna kitu kitamu kama dunia. Kisha akasema hadhira, kama dunia ingelikuwa ni kitu cha kutazama ukaburudika ukafurahika, basi hii dunia ingelikuwa kama ua, ingelikuwa kama kijani kibichi. Ala Allah, Mtume akasema Allah amekuwekeni nyinyi wanadamu katika hii dunia, akakufanyeni kuwa viongozi, akutazameni mtatumika vipi katika hii dunia. Weka mstari chini ya kilima hichi cha Bwana Mtume, fayandhur kaifa ta'malun, atazame ni vipi mtakapotumika katika hii dunia. Mwisho anamaliza na neno zito, anasema iokopeni dunia na muokope wanawake. Waislamu, pointi ya kuzingatia kila wakati na kila nyakati, kila sekunda, tukae tunafikiri tupo duniani, lakini kuna muda tutaondoka katika hii dunia. Naam, tutaondoka. Mmoja alizungumza maneno mazito kabisa, akasema tazawadu min at-tuqa fa innaka la tadri idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajri fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin 'asha hinan min ad-dahri wa kam min 'arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat arwahuhum laylata al-qadri wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihi wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihi wa qad udkhilat arwahuhum dhulmata alqadri faman aasha alfun au alfaini fala budda min yawmin an yasira ila alqabri. Nasema jiandae na ucha Mungu, hakika yako hujui ni wakati gani utaondoka katika hii dunia. Wewe ni mjinga katika hilo. Allah amekuficheni jambo hilo, kisha akatupa mifano ya wazi inaonekana. Anasema ni wangapi walikuwa na nasiha iliyokuwa kamili, hawana maradhi, hawaumwi hata kucha, lakini anasema wamekufa bila kuwa na ugonjwa. Kama unadhani kufa ni mpaka kuumwa, wangapi tunawajua walikuwa strong kabisa, lakini wamedondoka kwa dakika moja, tumewasafirisha. Na kama unajua kufa ni mpaka kuumwa, wangapi wamelazwa mahospitalini mpaka ndugu zao wanakata tamaa, wanasema huyu akibakia leo ni wa Mungu, lakini wamepita wawili, watatu, wanne, na wale waliokuwa wakimkadiria kifo wamemwacha bado angalika analala kitandani mpaka muda huyu tunazungumza bado anaishi. Wangapi mama harusi zayanuha lizaujiha, wamepambwa kwa ajili ya waume zao, wamependezeshwa kweli kweli, lakini inafika siku ile ya matokeo tayari roho zao zimeshachukuliwa, zimepelekwa. Wangapi vijana wenye miraba minne wamekula wakashiba kweli kweli, wameshinda na wameamka wanacheka, na sanda yao imeshashonwa hali ya kuwa wao wenyewe hawajui. Wangapi watoto wadogo maskini wa Mungu hawana madhambi mbele ya Allah, lakini roho zao zimechukuliwa wakenda kulala katika giza la kaburi.
Anasema yoyote ambaye atakayeishi miaka 1000 au 2000 haina budi tu lazima ipo siku ataelekea kaburini. Waislamu tulifikirie hilo jambo la kifo ni jambo muhimu kwelikweli. Pako mshairi mmoja Mashia wanamuita Zainul Abidin Ali ibn Hussein, aliyatoa mashairi mazito kwelikweli, na ndio nitamalizia hadhara yetu ya leo. Alizungumza akasema, Almautu babu wa kullu nnasi dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da babi mad-dar, ad-daru na'imun in 'amilta bima yurdi al-ilaha wa in khallafta fan-nar. Almautu babun wa kullu nasi dakhiluhu, mauti ni mlango na kila mtu lazima atapita katika huyo mlango. Unaonisikiliza, kinachohuzunisha ni pale baada ya kupita katika huyo mlango hakuna nyumba nyingine utakutana nayo mbeleni. Nyumba ni mbili tu, ni nyumba ya neema ikiwa kama ulifanya mambo ya kumridhisha Allah, na kama ulifanya kinyume chake basi utakutana na moto, waliyadhu billah. Allah kukinge na moto wa Jahannam. Safari baidun wa zadi lan yuballighani wa quwwati dha'ufat wal mautu yatlubuni. Nasema safari yangu bado ikingaliki ndefu, safari bado ingali ndefu, alafu pocket money chache, maandalizi hakuna ya safari. Bado sisi tukingaliki tunawaza dunia, kitakachotusaidia huko akhera kiko wapi? Na nguvu zangu zimeniisha sasa, na mauti inanisubiria. Aliyasema maneno akasema, laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani, laisa alghariba gharibu ash-shami wal yamani, innal ghariba algharibu lahdi wal kafani. Nasema mgeni si yule ambaye atakayetoka akaenda Shamu wala Yemen. Mgeni si yule ambaye atakayesafiri akaenda Dar es Salaam au Kampala au akaenda Kigali, anaitwa kwamba huyo ni mgeni. Hana ugeni wowote, kwa sababu huku anapoelekea atawakuta watu mfano wake. Hakuna cha ajabu ambacho atakachokiona huko. Anasema mgeni mwenye ugeni hasa ni yule ambaye tutampeleka kwa sanda na pamba, huyo ndo mgeni kweli kweli. Waislamu tujiandae kabisa. Shairi ni ndefu sana, takriban beiti inachukua kama safha moja au mbili, kwa muda wa kueleza yote hatuna, lakini cha kuzingatia, kifo tukikumbuke sana. Wa bil khitami qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumaliza, Bwana Mtume Muhammad aliwahi kuzungumza siku moja na kijana mdogo Abdullah ibn Umar, mmoja katika vijana waliosoma katika chuo cha Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa na vijana wadogo wadogo, ulama wanasema abadila, watu wanaitwa Abdullah, vijana wanne: Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Amr. Vijana wanne wadogo wadogo kweli kweli. Abdullah ibn Umar ukimtazama kimo chake, ukamtazama na kile alichobeba kichwani, huwezi kuamini vitu viwili tofauti. Mufassiru al-Qur'an, mfasiri mkuu wa Qur'ani, Abdullah ibn Umar. Bwana Mtume alimshika huyu kijana kwenye mabega yake, anampa wasia. Usikilize wasia wa Mtume, anamwambia kijana, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabili, ishi katika hii dunia kama vile wewe ni mgeni au mpita njia. Kuna falsafa katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Mgeni ni yule ambaye anakuja kwa muda, baada ya muda ataondoka zake. Kisha akamwambia, au ishi kama mpita njia, ni njia tu unapita.
Tunachukua njia sisi tunaelekea Kigoma, ile Rumonge utapita, tunaonesha ndio Rumonge, unaiona hivyo inakwisha. Ishi dunia kama unapita hivyo. Kijana huyu alipoambiwa maneno haya ya Mtume, naye akatupa nasaha na sisi, akatueleza akasema, idha asbahta fala tantadhir almasaa, ukiona umefika asubuhi Allah amekuwezesha, basi usidhani kwamba utafika, usitegemei kama utafika jioni. Katika ile shairi tumeanza, yule mshairi alisema, idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila alfajri, ukiona wewe umefika jioni, una uhakika kama utaishi mpaka alfajiri? Na Abdallah anasema ukiona Allah amekupa neema ya kuiona asubuhi, usiwe na kitumaini kwamba jioni bado nipo. Wa idha amsaita fala tantadhiri sabah, na ukiona umefika jioni kama hivi, Allah ametupa neema ya kuingia usiku, tusiwe na kitumaini kwamba kesho asubuhi tutakuwepo. Wa khudh min sihatika limaradik au min hayatika limautik, uchukua kwamba muda wowote hali inaweza ikabadilika, afya ikabadilika kwa sekunda tu ukawa mgonjwa, au kwa muda wowote unaweza ukapoteza uhai tukakupeleka kaburini. Tunamwomba Allah tupe mwisho mwema katika hii dunia. Ya Allah, tunakuomba utupe mwisho mwema katika hii dunia. Tujalie kalima tauhidi wakati wa kuondoka katika hii dunia. Usitufishe aliyakuwa ni Waislamu wazuri wenye matendo yaliyokuwa mema. Tusamee madhambi yetu kabla ya kujafa, na uturehemu pindi tutakapokufa, wala usituadhibu baada ya kufa. Tusamehe sisi na wazazi wetu, uturehemu sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Warehemu na uwasamehe mauti wa Kiislamu. Tujalie kaburi zetu kuwa ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, na wala usijalie kuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Mauti wetu waliotangulia kama wapo katika kheri, wazidishie kheri zao, na kama kuna yale waliokukosea Allah, tunakuomba kwa huruma wako wasamehe makosa na madhambi yao. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba tukubalie maombi yetu, tukubalie visimamo vyetu na visimamo vya mwezi wa Ramadhani, tukubalie saumu zetu na saumu za mwezi wa Ramadhani, tukubalie matendo yetu mema tunayofanya usiku na mchana kwa ajili yako. Wewe ndio uliyesema tukuombe utatujibu. Ya Rabbi, tunakuomba utujibu maombi yetu. Tunakuomba kama ulivyotuamuru, tujibu kama ulivyotuahidi ya Allah. Hakuna tunayekimbilia zaidi yako ya Allah, tukubalie maombi yetu. Waponye wagonjwa wa Kiislamu ambao hawana kazi, wape kazi za halali. Ambao tuna kazi tubarikie katika kazi zetu. Ambao wana nia ya kuwa wafanyie sahali katika nia zao, wajalie wapate wake wema katika ndoa zao. Wenye nia za kuolewa wafanyie wepesi katika nia zao, wajalie wapate waume wema katika ndoa zao. Nasi tulioko katika ndoa tubarikie ndoa zetu, utudumishe pamoja na wenzetu. Na kila mwenye nia ya kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne, mfanyie wepesi katika nia yake, na umpe uadilifu na umpe uwezo wa kuliendea hili. Ila hii dua ya mwisho sidhani kama kina mama wameitika. Dua zote wameitika, lakini hii la, kabla ya kuitika atasema kwanza hii shekhe umekwenda rongi. Asalamu alaykum.